Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Cawabe Media? Karibu sana hapa Cawabe Media, tunazungumza habari za kimichezo. Kubwa zaidi ni kuelekea kwenye mchezo wetu wa robo finali kati ya Taifa Stars dhidi ya Morocco, mchezo ambao utaopigwa siku ya kesho. Nazungumzia siku ya Ijumaa majira ya saa 2 za usiku kwa majira ya hapa Afrika ya Mashariki. Mirato Abu Bakri mwana Juma Juma Abu Bakri, niko na Ernest Singano. Ernest, Alhamis leo TBT, unakumbuka nini?
TBT leo. Ah, I say, kuna mambo mengi sana ya kukumbuka. Nikisema niaweke hapa mezani tunaweza tusimalize, lakini ni miongoni mwa siku nzuri sana ambayo kila mtu anakuwa anakumbuka situation za nyuma ambazo zimepita. Kwa hiyo kila mtu ana moment yake ya kukumbuka.
Burudani kubwa zaidi tunaendelea kukiangalia kikosi chetu cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kwa sababu kesho kinakwenda kuvaana na Morocco, lakini leo hii tuko na sio mbaya tuwazungumzie baadhi ya wachezaji ambao tunasema kwamba wana uhatari zaidi kwa timu yetu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, tukianzia na mchezaji kama Faisal Salum ambaye kwa namna moja ama nyingine amekuwa ni mchezaji hatari kwenye michuano hii ya CHAN. Amefanikiwa pia kuondoka na man of the match kama mara mbili.
Of course.
Faisal Salum, moja kati ya kipaji kikubwa ambacho kilichopo hapa Tanzania. Tuanze kukidiscuss hapa leo hii kwa namna ambavyo alivyocheza kwenye michuano hii ya CHAN mpaka kufikia hatua hii. Kwa mchezo wa kesho tutegemee kumuona Faisal Salum ambaye aliyecheza michezo mitatu nyuma ile alitupa kile kiwango ama kikazidi zaidi, kwa sababu ni robo finali.
Of course yes, mzungumzia miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri sana hata kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, na kila mmoja anajua uwezo, anajua performance ya Faisal Salum. Well, angalia mechi za hatua ya makundi ambazo zimetamatika kwa upande wa Tanzania. Unalizungumza vipi jina la Faisal Salum? Ni miongoni mwa wachezaji ambao wameonyesha kitu kikubwa sana katika michezo minne ya round ya makundi kwa upande wa Tanzania ambayo ilikuwa ni kundi B. Kama unakumbuka mechi ya kwanza kabisa Faisal Salum anakuwa man of the match ambao mchezo tulicheza dhidi ya Burkina Faso, wele alionyesha performance nzuri sana kwenye mchezo ule. Angalia kwa namna ambavyo mchezo wa pili tunacheza Tanzania, amekuwa na hiyo consistency ya kufanya vizuri kwenye haya mashindano ya CHAN. Lakini miongoni mwa kitu ambacho watu wanakioji sana, mimi kwangu mimi watu wanamuimba kwamba Faisal ameonyesha performance nzuri sana. Angalia hata unamuona, unaangalia uwanjani utasema yes, ameonyesha performance nzuri, lakini kuna namna ambavyo si Faisal yule ambayo mimi namjua katika mashindano ya ligi kuu ambayo yametamatika. Yani tunamzungumzia yule Faisal ambaye amekuwa most of assist kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Bado hatujaona kitu kutoka kwake kwenye ile performance ambayo well, huyu ni Faisal ambayo mechi ikiisha watu wanamuimba. Mimi kwangu mimi bado sijaona, japokuwa amebeba man of the match, ametoa tuzo hizo, lakini kwangu mimi sijamuona yule Faisal ambaye tunamhitaji kwenye mashindano haya ya CHAN. Sijajua kwamba amefanya vitu vyote, lakini changamoto kubwa imekuwa ni kwenye kufunga. Kuna kumbuka kwamba hana goli hata moja kwenye haya mashindano ya CHAN, au makumbukumbu zangu haziko vizuri, kwa sababu tunarejea mechi zote za makundi Faisal hajafunga, lakini amekuwa na movement na amekuwa na moment nzuri sana uwanjani. Lakini kwangu mimi bado sijamuona yule Faisal ambaye alikuwa namhitaji kuja kuonyesha mchango mkubwa sana kwenye timu ya Tanzania. Yani tunamzungumzia mtu ambaye yani jina ni kubwa na performance yake inamshawishi kila mtu kwamba well ni mchezaji ambaye anatakiwa kufanya makubwa, lakini kwangu mimi bado haja improve kwamba bana, huyu ndio Faisal ambaye namjua, ambaye atanionyesha kitu, lakini sijajua kwamba changamoto tu imekuwa kwenye kufunga. Lakini tunaizungumzia mechi kubwa ambayo tunaenda kucheza dhidi ya Morocco kwenye mchezo wa robo fainali siku ya kesho katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Natumai hata Faisal mwenyewe anajua well, hii ni mechi ambayo natakiwa kujitoa kwa 200%, sio kwa 100% tu, kwa 200%. Well, utaangalia mwalimu Hemed Morocco namna ambavyo anamtumia Faisal, hakuna mechi hata moja ambayo Faisal amekuwa anatokea benchi, mechi zote amekuwa akianza, kwa sababu ndio namba 10 ambayo tunakuwa tunaitegemea, kwa sababu ni mchezaji ambaye anakupa kila kitu uwanjani. Well, Faisal ukitaka arudi nyuma kuja kuchukua mipira na kupandisha timu mbele, iko kitu anakiweza freshi. Lakini Faisal ukitaka kupiga mashuti, Faisal anaweza vizuri, yani ni yule mchezaji ambaye anajaribu na mara kadhaa tumeangalia baadhi ya mechi Faisal yule ambaye amekuwa na tumepata bahati ya kutangaza hizo mechi ya Abu na tumeona Faisal anakuwa anajaribu sana kama ilivyokuwa kawaida yake. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaweza akakupa kila kitu uwanjani. Kwa hiyo ni namba 10 ile ambayo inaburudisha, lakini pia inaangalia namna ambavyo ya kufungua safu ya safu ya ulinzi ya timu pinzani. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe anajua kwamba tunaelekea katika mechi ngumu, tunaelekea katika wapinzani wakubwa, timu kama Morocco si kazi ndogo sana Abu. Kwa hiyo natumai hata yeye mwenyewe anajua, na hata mwalimu Hemed Morocco anaweza akamwambia bwana Faisal, wewe ndio mchezaji ambaye mimi nakutegemea kufanya makubwa sana kwenye hii mechi. Lakini kwangu mimi natumai na nitamuona Faisal mpya kama kwa mujibu wa swali lako ambalo umeuliza kwa baina ya mechi hizi ngapi ambazo zimepita. Kwa hiyo kwangu nataka Faisal aende apande, yani aachane na ile chart, yani ile grafu ya mechi za makundi ni Faisal ambaye ameshuka sana. Kwa hiyo kwangu mimi kama Faisal ataonyesha performance hii ambayo za mechi za makundi, kwangu mimi naona ni Tanzania ambayo itaenda kupata tabu sana kwenye mechi ya kesho. Kwa hiyo Faisal anapaswa ku improve kesho, yani anapaswa kuwa yule Faisal ambao watu wanamjua, yani so kwamba yani sijui hata nizungumze vipi Abu ili uweze kunielewa, lakini kwangu mimi nataka ni Faisal, yani hata kama mimi ningepata bahati ya kuongea Faisal leo kuelekea kwenye mechi ya kesho, natumai ningemwambia bwana Faisal unatakiwa ufanye 1 2 3, na hata mwalimu Hemed Morocco iko kitu natumai na yeye pia mwenyewe anajua. Kwa hiyo natumai atakaa chini na Faisal Salum na atamuelekeza mchango wake uwanjani. Natumai kumuona Faisal ambaye ataonyesha performance nzuri sana kwenye mchezo wa kesho.
Sawa burudani. Tukitoka kwa Faisal Salum twende kwa Idi Suleiman Nado. Moja kati ya performance ama moja kati ya kiwango ambacho tulichokionyesha kwenye michezo ambayo aliyocheza ni kiwango kizuri sana, kwa sababu kwenye kila mechi anakupa kile kitu ambacho unahitaji kutoka kwake. Idi Suleiman Nado kwa performance ambayo aliyoonyesha, huenda kwa mchezo wa kesho akawa ni silaha nzito sana kwa upande wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania.
Na hilo si swali la kuuliza, kila mtu ameona mchango wa Idi Suleiman Nado kwenye baadhi ya mechi. Angalia mechi ya kwanza dhidi ya Burkina Faso, anafanya moment, ana assist, lakini angalia mechi ya pili amekuwa na hiyo consistency ya kufanya hivyo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye hata mwalimu Hemed Morocco anajivunia kuwa na mchezaji kama Idi Suleiman Nado. Kwa hiyo angalia namna ambavyo Idi Suleiman Nado anacheza, haswa amekuwa anatokea pembeni. Kwa hiyo tunazungumzia ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuchukua mpira na kukokota na kuingia kwenye boksi la timu pinzani na kufanya makubwa sana. Na mara kadhaa kwenye hizi mechi ngapi ambazo tumemzungumzia ameassist, ni amefanya hivyo, yani kwamba anachukua mpira pembeni ya uwanja, ana uwezo wa kuingia kwenye boksi na ana uwezo wa kuassist. Yani Idi Nado amekuwa na lile jicho la kipekee. Nazungumzia jicho ambalo yani akiwa na mpira tu anaangalia kwamba huu mpira ni ufikishe kwa nani. Angalia hivyo, mechi ya kwanza ni anafunga Clement Mzize, of course mechi ya kwanza kufunga Clement Mzize, lakini anakuwa na mpira na utanikumbusha vizuri Abu, mechi ya kwanza Tanzania dhidi ya Burkina Faso, la kufungua goli kabisa alikuwa ni Abdul Suleiman Sopu, Ilikuwa ni penalty, lakini angalia namna ambavyo moment ambazo alikuwa akizifanya Idi Suleiman Nado.
kwa penalty.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye akiwa na mpira mguuni anakuwa na ile accuracy kwamba bana huu mpira ni ufikishe kwa nani, ndio amekuwa hivyo mara kadhaa amefanya. Angalia hata goli ambalo amekuwa amefunga Shomari Kapombe, Shomi Zewe, lile bao ni Idi Suleiman Nado. Angalia mpira ambavyo alikuwa nao mguuni, ndio maana nikazungumzia kwamba anakuwa na jicho la kipekee bana, najua mpira nao ni upeleke kwa nani. Kwa hiyo ndo amekuwa na hiyo silaha kubwa sana, na miongoni mwa Hemed Morocco na ametambua kwamba Idi Suleiman Nado ni mchezaji ambaye naweza nikamtumia naweza nikamtumia kwa namna ambavyo vya kipekee zaidi. Kwa hiyo tunauelekea kwenye mechi ya dhidi ya Morocco. Ni mechi ambayo Hemed Morocco kwa namna ambavyo anajua kabisa mara kadhaa Nado amekuwa anatokea pembeni. Kwa hiyo tunaangalia timu kama ya Morocco imekuwa na wachezaji wazuri na imekuwa na safu bora sana ya ulinzi. Kwa hiyo natumai hata Morocco wenyewe wanaingia kwenye hii mechi wakiwa wamefanya analysis ya kutosha kabisa ni kwa namna gani ambavyo wanaweza wakawakabili Tanzania. Kwa hiyo tunamzungumzia Idi Nado, ni wazi amekuwa na impact kubwa sana na amekuwa na asilimia yani mimi ukiniambia katika asilimia 100, Nado mimi nampa asilimia 95 kwa mchango ambao ameuonyesha Tanzania hadi kufika hapa sisi tulipo. Kwa hiyo kwangu mimi natumai tumeona hata mechi ya juzi ambayo tumecheza na Afrika ya Kati, ni unaona hata mwalimu Hemed Morocco kuna baadhi ya silaha zake zile muhimu ambazo alizipumzisha ili kuja kumpa energy kwenye mechi ya Morocco, na Nado nayo alikuwa ni miongoni mwa hao wachezaji kama unakumbuka. Kwa hiyo ni mchezaji naye ambaye anaenda kuonyesha impact kubwa sana kwenye mchezo wa kesho.
Clement Mzize One of the performance ambayo ameionyesha pia kwenye michuano hii, kascore magoli mawili kwenye mechi moja. Mmoja kati ya mchezaji ambaye anaimbwa sana kutoka hata pia kwenye klabu yake pia watu wanamzungumzia kutokana pia na masakata yake ambayo anaendelea, sijui anahitajika huko wapi na wapi.
Of course.
Sasa tukija kwenye timu yetu ya Tanzania, Taifa Stars, Clement Mzize mechi iliyopita ya dhidi ya Afrika ya Kati hakuwepo kabisa kwenye ile orodha ya mwalimu, alikuwa jukwaani akaangalia ule mchezo dhidi ya Afrika ya Kati. Ina maana Hemedi Morocco alimpumzisha kwa ajili ya mchezo wa robo finali na tulikuwa tujajua bado tulipangiwa, japokuwa baadaye tukaja kujua kwamba tumepangiwa na Morocco. Kwenye hili Clement Mzize kwa mchezo wa kesho, unamuona kuna nafasi ambazo anazipata, lakini sio zote ambazo atakazoweza kuzitumia. Je, kwa mchezo dhidi ya Morocco, Morocco ambaye iko vizuri sana, unahitaji kupata chance moja na uscore ama tuendelee kuwa na ile anaweza kupata chance tatu akascore chance mbili?
Na hilo ndo miongoni mwa tatizo kubwa ambalo tunalo katika wachezaji wetu wa Tanzania. Miongoni mwa zungumzia mpinzani kama Morocco, tunahitaji nafasi moja kuiconvert kuwa goli, na hilo ndo limekuwa tatizo kubwa sana. Kwa hiyo unamzungumzia mtu kama Clement Mzize, ni mchezaji well, ni mchezaji ambaye ni mzuri sana, anaweza akakupa kitu uwanjani, kasi, energy yake, kuwasumbua walinzi wa timu pinzani, hivyo vyote Clement Mzize anaweza, lakini changamoto kubwa sana imekuwa ni namna ambavyo ya kutumia nafasi. Well, umezungumzia mwalimu Hemedi Morocco, ni kama alimpa energy ya bwana, mimi nakupumzisha hii mechi dhidi ya Afrika ya Kati, nataka unionyeshe kitu kikubwa sana kwenye mechi ya robo finali dhidi ya Morocco, na mwalimu Hemedi Morocco amefanikiwa hivyo. Tulimuona Clement Mzize jukwani na kwa namna ambavyo uwezo wake sisi hatuna shaka, lakini tatizo moja tu limekuwa ni kwa namna ambavyo ya kutumia nafasi. Mtu kama Clement Mzize sina shaka kwa namna ambavyo kuelekea mchezo wa kesho, lakini shaka yangu kubwa tu imekuwa ni kwa namna ambavyo wachezaji ambao tupo nao kwa timu ya Tanzania, na hilo ndo limekuwa changamoto kubwa sana. Well, ni mchezaji yote ni binadamu abu, huwezi jua kwa mechi ya kesho mtu anaamkaje. Leo hii unaweza ukawa mzima, lakini kesho ukamka unaumwa. Tumemzungumzia Clement Mzize ambaye anatakiwa kwenda kuwa tegemezi kubwa sana kwenye mchezo wa kesho. Well, ukimtoa Clement Mzize, kuna nani mwingine ambaye anaweza akakupa kitu kizuri kwenye mechi kama ya Morocco? Kwangu mimi nikiangalia benchi kwa namna ambavyo wachezaji wa timu ya taifa wameitwa, kwangu mimi nitasema jibu kwamba ni hapana. Ukimtoa Clement Mzize, ni nani mwingine ambaye atakupa kile kitu ambacho kwa hiyo na hilo ndio limekuwa tatizo kubwa sana. Kwa hiyo tunaenda kukutana na mpinzani kama Morocco, kwa wachezaji ambao tupo nao ni wachezaji aina ambayo bado tuna tatizo hilo. Kwa hiyo utaangalia kwenye hizi mechi ambazo tumecheza na Afrika ya Kati, tumecheza na Madagascar, tumecheza na Burkina Faso. Yani hao wapinzani ni testi tofauti kabisa na testi ambayo tunaenda kukutana nayo kesho, mpinzani kama Morocco. Maneno mengi nayasikia kwamba Tanzania imekutana na kundi dhaifu. Well, unaweza ukasema kwa namna moja ama nyingine kwamba wanaweza wakawa wapo sahihi kwamba Tanzania wamekutana na wapinzani ambao ni dhaifu. Kwa hiyo natumai hata mwalimu Hemedi Morocco atabadilisha mfumo tofauti kabisa na namna ambavyo ya kwenda kuwakabili Morocco. Kwa hiyo mchezaji kama Clement Mzize, well, ni mchezaji ambaye tunajivunia na tunapaswa tumuombe Mungu, yani kwamba bana Mungu tunakuomba kesho Clement Mzize umwamshe salama ili aende kutupigania taifa letu. La sivyo baina hapo hakuna mchezaji mwingine kalba ya Clement Mzize ambaye anaweza akaenda kukuonyesha kitu kikubwa sana kwenye mechi ya kesho kama Morocco.
Burdan kabisa. Hii ni Cawabe Media YouTube.